Nampongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Si jambo la kuficha, amefanya kazi nzuri.
Kwaheri Mzee Apson. Mkurugenzi mkuu mstaafu wa usalama wa taifa TISS, namzungumzia Apson Mwang'onda mwenye umri wa miaka 75. Amefariki dunia nchini Afrika ya Kusini alikokuwa akipatiwa matibabu. Habari hizi zimethibitishwa na mtoto mkubwa wa marehemu Thomas Mwang'onda. Alisema kwamba baba yao alipatwa na mauti siku ya jana majira ya saa 5 asubuhi. Namnukuu, alisema ni kweli mzee ametutoka na inaumiza kumpoteza mzazi. Ilikuwa kwenye majira ya saa 5 asubuhi wakati wadogo zangu wanamsindikiza mama kwenda airport. Wakapigiwa simu kuwa warudi haraka hospitali. Na walipofika walikuta tayari mzee amefariki. Thomas ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro alisema kuwa wakati wa uhai wake baba yao aliwahi kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Alisema kwamba kipindi baba yake yu mzima alikuwa akikaa naye, na hapo ndipo alipopata nafasi kumhadithia maeneo kadhaa ambayo aliwahi kufanya kazi. Moja ya sehemu ambazo baba aliwahi kufanya kazi ni pamoja na kwenye shirika la mafuta wakati huo la TP, pia alikuwa JKT katika kambi ya Kaboya mkoani Kagera, na baada ya hapo alikuwa mkuu wa kambi ya JKT Mgulani, ambako hapo ndipo jicho la serikali lilipomuona zaidi na kumpa kazi nyingine hadi kustaafu. Septemba 5 mwaka huu, Rais Dr. John Magufuli alimjulia hali Mwang'onda ambaye alikuwa akipatiwa matibabu hospitali jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, hali ya mzee Apson ilibadilika na familia kwa kushirikiana na serikali waliamua apatiwe matibabu nchini Afrika Kusini kutokana na maradhi aliyokuwa yakimsumbua. Disemba 6 mwaka 2018, Rais Magufuli alikutana na kufanya mazungumzo na Apson Ikulu jijini Dar es Salaam. Baada ya mazungumzo hayo, Apson alimshukuru Rais Magufuli kwa kukubali ombi lake la kumuona. Pia alipongeza uongozi wa Rais Magufuli kwa kuchochea kasi ya maendeleo, hususan katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimaendeleo.
Kwa kweli tunachoona ni kwamba amefanya kazi nzuri na tunamtakia kila la heri ili aweze kuendeleza pale ambapo alipofika mpaka sasa. Na kutokana na hilo, na yeye ndio ametutaka sisi tushirikiane na viongozi wa vyombo vya dola waliopo tuweze kuwasaidia katika kazi ambayo wanaifanya sasa hivi.
Apson alitaja baadhi ya miradi mikubwa ya kimaendeleo kuwa ni mradi wa uzalishaji wa umeme wa Julius Nyerere katika mto Rufiji, ujenzi wa madaraja na barabara, ambapo licha ya kurahisisha usafiri zitasaidia kuondoa msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Alistaafu Agosti 21 mwaka 2006 na kwa mujibu wa sheria na nafasi yake aliteuliwa Rashid Osman ambaye naye alistaafu rasmi Agosti 19 mwaka 2016. Apson ni mkurugenzi mkuu wa 4 wa usalama Tanzania kushika nafasi hiyo kwa muda mrefu akiwa amekaa kwa miaka 10, ikiwa ni mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Hadi sasa anaishikilia rekodi ya kukaa katika nafasi hiyo muda mrefu zaidi ni Emilio Mzena aliyetumika miaka 15 kutoka mwaka 1961 hadi mwaka 1975. Wa pili ni Lieutenant General Imran Kombe aliyekaa miaka 12 kutoka mwaka 1983 hadi mwaka 1995, na watatu ni Othman Rashid aliyekaa miaka 11 kutoka mwaka 2005 hadi mwaka 2016. Kwa miaka kadhaa, idara hiyo iliongozwa na viongozi waliobobea katika masuala ya ulinzi na usalama, wakiwamo Mzee Lawrence Gama, Hans Kitine ambaye alipoondoka nafasi hiyo ilikamatwa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustine Mahiga. Kwa utendaji huu na ushirika huu katika serikali mbalimbali, Hivi ndivyo tunavyoweza kusema, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Kwa heri mzee Apson. Naitwa Given Mashishanga, endelea kutazama Global TV.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.